Basi asante sana ndugu yangu Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Wote ambao basi umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Ukiwa mjinga basi dunia itakutumia sawasawa na ujinga wako, lakini pia ukiwa una akili sana dunia pia itakutumia sawasawa na akili zako. Ukijifanya mwehu basi pia vile vile dunia itakutumia sawasawa na uwehu wako. Ukijifanya mjinga, mwehu na mwenye akili pia vile vile dunia itakutumia. Kila kitu basi unachokiona katika hii dunia, hata kama hakina maana basi wapo watu maalum kwa ajili ya kukifanya hicho kitu basi kionekane kina maana. Ni siku zimepita, Jumanne ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024 ilikuwa Jumanne ya aina yake, ilikuwa Jumanne ya aina yake sababu dunia ilishuhudia mageuzi, dunia ilishuhudia mabadiliko. Ndio maana unakuta ya kwamba kwa asilimia kubwa niliwaambia, kwa wale ambao mnanifuatilia, niliwaambia kabisa, nikaweka watu mambo wazi kabisa kwamba namba 5 ni namba ya mageuzi. Namba 5 basi usimama katika nafasi ya mabadiliko. Kwa namba 5 ni mabadiliko ama mageuzi ama utofauti. Tulimshuhudia Donald Trump akishinda kiti cha urais nchini Marekani katika uchaguzi ambao umewashangaza wengi, uchaguzi ambao wengi hawakuamini kama Donald Trump angeweza kushinda katika uchaguzi huo. Wengi waamini mpaka hivi ninavyozungumza pia kama Trump basi ameshinda uchaguzi mkuu nchini Marekani kwa kura nyingi za wananchi, tukimaanisha kwamba popular votes, kwa kura nyingi pia za wajumbe wa majimbo, nikimaanisha kwamba electoral college votes ama electoral ama college votes kama ambavyo inavyo tamkwa. Lakini kuna mambo tumejitokeza kwamba tangu tarehe kwa siku 7 nyuma, unaweza ukaamini, nazungumzia siku 7 ama siku 10 nyuma, ama ndani ya siku 10 tu, siku ya kwanza kabisa ya alivyoshinda Trump, niliwaambia namba 5 namba ya mageuzi. Kama mnakumbuka, niliwaambia nyuma kabla ya uchaguzi, niliwaambia nyuma kabla ya uchaguzi, isipokuwa wengi mnajifanya muoni na mnajifanya basi amuelewi. Nyuma nakwambia namba 5 ni namba ya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo baada ya uchaguzi wa Marekani tutegemee mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa katika sehemu tofauti tofauti. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, mkulima wa mananasi, mkulima wa miogo, niliwaambia yote hayo kwamba atakuja kutokea. Sasa siku 10 zimepita tangu uchaguzi mkuu ufanyike nchini Marekani. Moja ya maajabu ni haya. Maajabu haya yametokea kwa upande wa Elon Musk, mzee wa Papuna ama mzee wa Papua. Na tunaposema Papuna wengi mtakuwa mnafahamu. Tunaposema Elon Musk, mzee wa Papuna, mtakuwa basi mnanielewa. Kiongozi huyu ama binadamu tajiri duniani kuliko wote basi ni yeye, japo fahamu kwamba hata Elon Musk mwenyewe utajiri huo huwa anapewa, kwamba wako watu ambao wanawapa watu wengine utajiri. Wako watu ambao wanawapa watu wengine utajiri. Hii nadhani hujawahi kufahamu. Unapoona matajiri fahamu kwamba wako watu ambao wanawapa watu wengine utajiri. Makala hii niliichambua na makala hii pia ipo kwenye kundi letu na makala hii pia ipo Facebook kwamba ni wakina nani wanaowapa watu wengine utajiri. Fahamu watu wanaowapa watu wengine utajiri. Unapoona Elon Musk ni bilionea namba 1 duniani, fahamu kwamba wako watu ambao wanawafanya wakina Elon Musk wawe mabilionea, na watu wao wanaweza wakaamua Elon Musk asiwe bilionea, wapo pia. Mmoja hapo, ingia Google hapo, andika Larry Fink, ingia Google hapo, andika basi Larry Fink ni mwenyekiti huyu na ni Myahudi wa Lad Wa BlackRock, moja ya kampuni kubwa ya uwekezaji duniani. BlackRock huko mtaani mdanganyana, wao ni Freemason kwa akili zenu ambazo zimeganda, akili zenu ambazo akili zimeganda. Mkiona tu mafanikio wamefanya kidogo, hawa watakuwa ni mafreemason. Dunia hii imenyooka na dunia hii imepangiliwa katika mpangilio sahihi. Usione vitu vinatokea ukajua vinatokea kwa bahati mbaya, hapana. Sasa Elon Musk yeye kama yeye basi siku ya Jumatano baada ya Trump kushinda, Elon Musk na matajiri wengine kama watano, lakini nazungumzia Elon Musk, utajiri wake uliongezeka kwa asilimia karibia 12. Elon Musk aliingiza bilioni 20, yani katika utajiri wake Elon Musk aliongezewa bilioni 20 kwa kushinda tu. Makampuni yake yakapanda kiushawishi, hisa zikapanda, mauzo yakapanda. Yani kwa kitendo cha Trump kushinda tu, utajiri wa Elon Musk uliongezeka kwa bilioni 20 dola za Kimarekani ndani ya siku moja, ndani ya siku moja. Na siku hiyo hiyo, siku iliyofuata Elon Musk akatangazwa tena kuwa ndo bilionea wa kwanza duniani kufikisha bilioni 300, yani thamani, yani utajiri wa Elon Musk ni bilioni 300. Thamani yake Elon Musk ipo kwenye trilioni 1 huko. Ipo kwenye trilioni huko moja dola za Kimarekani. Thamani ya utajiri aliokuwa nao wote na makampuni yake yote, anaingia kwenye trilioni 1 mpaka trilioni 2. Huyo ni Elon Musk. Sasa siku ambayo Trump alishinda, Elon Musk utajiri wake uliongezeka kwa bilioni 20. Nazungumza kwa siku 7 hizi, siku 7 hizi tangu Trump atangazwe kuwa rais wa Marekani, tangu Trump atangazwe kuwa ndo mshindi wa uchaguzi mkuu wa Marekani, kwa mambo mengi sana yamebadilika, mengi sana. Sasa mambo mengi nitakuwa nachambua taratibu taratibu, lakini fahamu tu kwamba mpaka hivi ninavyozungumza utajiri wa Elon Musk imeongezeka bilioni 70 dola za Kimarekani tangu Trump, kwa muda wa siku 10 tu, kwa muda wa siku 10 yuko mtu mahali fulani, yuko mtu mahali fulani ambaye utajiri wake umeongezeka kwa bilioni 70 dola za Kimarekani. Hii ni baada ya Trump kuingia madarakani. Niliwaambia namba 5 ni namba nini? Namba ya mabadiliko. Namba 5 namba ya mabadiliko. Wote wale ambao basi hawajui channel yetu iko wapi wanaweza wakaingia moja kwa moja kwenye channel yetu mpya ya historia ya dunia. Yaingia moja kwa moja, usikae nyuma, usikae nyuma ukaachwa na maarifa na taarifa. Ingia moja kwa moja kwenye hapo YouTube, andika historia ya dunia. Ukiipata historia ya dunia, usisahau basi kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu mpya ya historia ya dunia. Ufahamu maajabu ya dunia, usikae kizembe, na usikae kizembe na usikubali kupitwa na mambo. Jitahidi sana ufuatilie mambo ili kujitoa katika kundi la asilimia 94. Utakumbuka kwamba asilimia 94 ni wajinga dunia nzima. Asilimia 94 ni wajinga. Lakini wajinga hawa wanatumiwa na asilimia 1. Wanaoendesha hii dunia ni asilimia 1. Asilimia 1 tu ya watu wote duniani ndo wanaoendesha asilimia 94. Sasa ingia hapo YouTube, andika basi historia ya dunia, alafu usubscribe na ku comment, subscribe na ku comment. Sasa Elon Musk ameingiza bilioni ngapi? Bilioni 70 ndani ya siku 10, na utajiri wake ndio huo umefika bilioni 300 dola za Kimarekani. Huyo ni Elon Musk. Ni mimi ndugu yenu basi hapa Mpoki Buya Kamina Mwandagaza. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako, tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Na ukiachilia mbali kwamba Elon Musk utajiri wake umeongezeka kwa bilioni 70 ndani ya siku 10, pia Elon Musk ameteuliwa kuwa ndo mkuu wa department mpya, Department of DOGE, department mpya, the Department of Efficiency, new Department of Efficiency. Hii ni department ya ufanisi.
Department ya ufanisi, yani kwamba hii department yenyewe inasimamia kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika kwa uhakika pasipo udanganyifu wote, pasipo unywa wote, kwamba sera zinasimamia, yani department ya ufanisi ni department mpya ambayo Donald Trump ameianzisha ndani ya ikulu ya Marekani. Sasa ameteuliwa Elon Musk na Vivek, wako wawili, yuko Elon Musk na Vivek wanakuwa wanasimamia kwenye department hiyo. Hayo ni maajabu machache, lakini fahamu tu kwamba pia cryptocurrency upande wa Bitcoin imeongezeka thamani kwa mara ya kwanza, inazidi kupanda thamani kwa mara ya kwanza, mabadiliko makubwa sana. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB, basi huko Ulaya Mashariki, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, Vladimirovich Putin, fahamu tu kwamba amechezea kichapo ambacho sio cha kawaida, isipokuwa mwezi kuambiwa kwa sababu trending nyingi ziko nchini Marekani na Mashariki ya Kati. Lakini Vladimir Putin kipindi hicho ambacho Trump tangu tarehe 5 mpaka hapa napozungumza, Trump tangu Trump aingie madarakani mpaka hapa ninapozungumza, basi Vladimir Putin ama Urusi imekula kichapo kikubwa sana, imekula kichapo kikubwa sana, japo hawezi kusikia sana sababu vyombo vya magharibi wanaangalia wapi wapeleke macho yao, lakini Urusi imekula kichapo kikubwa sana. Na fahamu tu kwamba hivi ninavyozungumza, daraja la Crimea ambayo inaunganisha Crimea na Urusi limelipuliwa, limevunjwa tena. Hii inakuwa ni mara ya nne kwa daraja la Crimea kuvunjwa. Nimekuwekea video hapo, utaona video hapo kwenye akaunti yetu. Hii ni mara ya kwanza, au wote ambao wapo kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, nimeweka video pale kwa mara ya kwa, hii ni mara ya kwanza kwa mwaka huu, ila ni mara ya nne daraja hili kupigwa vibaya. Kwa daraja hilo basi limeweza kulipuliwa na limebomolewa vibaya mno daraja la Crimea. Urusi hatujui atachukua hatua gani, lakini bado vita vinaendelea upande huo wa mashariki mwa Ulaya. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, na dawa ya moto siku zote ni moto. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mpekeche mpekeche. Wanakwambia kwamba ukicheza sana wanakwambia kwamba ukicheza sana na kima, basi usisahau kuvuna mabua. Ukicheza sana na kima usisahau basi kuvuna mabua. Wagogo wanakwambia indama ijali umwenda, au ni Wagogo kwambia indama basi ijali umwenda. Kama toshi, fahamu tu ya kwamba Volodymyr Zelensky ana wasiwasi na Umoja wa Ulaya kwamba huenda Donald Trump akampa ushindi Vladimir Putin ili kuweza kumaliza vita. Kumbuka changamoto kubwa ambayo ina sasa hivi Umoja wa Ulaya hawalali usingizi, wanakaa vikao kama wachawi, na upande pia wa Zelensky vile vile halali usingizi, wanakaa vikao kama wachawi. Moja ya kitu ambacho kinawaumiza kichwa sana wazungu ni kukubali kushindwa dhidi ya Vladimir Putin, japo wanafahamu kwamba wameshindwa. Yaani wazungu hawakubali kushindwa, yaani hawaoni kama wao Urusi hawamuwezi, hawaoni kama wao Urusi amewashinda kwenye propaganda, amewashinda kwenye vita, amewashinda kwenye intelijensia, amewashinda kwenye uchumi, amewashinda jeshi vitani, amewashinda katika vitu vingi sana, lakini bado wazungu hawaoni kama Urusi anaweza akawashinda. Yaani hawaamini kama kweli Urusi anaweza akawashinda, hawaamini kabisa macho yao kama Urusi anaweza basi akawashinda. Sasa moja ya kitu ambacho Trump aliahidi kwamba atamaliza vita ama kupunguza, kumaliza vita hawezi. Kumaliza vita hawezi, ila anaweza akapunguza vita duniani, lakini hiyo pia inategemea. Sasa Trump kwa akili ambayo anao yeye kubwa, kwa mpaka sasa hivi tunavyofahamu ni kwamba Trump anataka amwachie yale majimbo Urusi, yani kwamba anataka amshawishi Ukraine akubali kwamba ndio nimekubali, amwachie yale majimbo Urusi yote. Huo ndio usalama wa Ukraine. Na pia vile Ukraine asijiunge na umoja wa kujihami na umoja wa manyang'ao, nikimaanisha NATO. Na pia Ukraine vile vile awe neutral. Na pia vile Ukraine aondoke kabisa katika majimbo ya Urusi, aondoke kabisa. Haya matakwa yote ndugu yangu Zelensky hawezi kukubali, na pia vile Umoja wa Ulaya hauwezi kukubali. Na kwa akili ya kawaida ni kwamba Umoja wa Ulaya unajaribu kufikiria mara mbili mbili kujitoa kuto kumtegemea Urusi tena, kuto kumtegemea Marekani. Kumbuka Kwa asilimia kubwa Umoja wa Ulaya unamtegemea Marekani katika vita vyake dhidi ya Urusi, na Marekani ndo mtu ambaye anaongoza kwa kutoa misaada nchini Ukraine. Lakini Ukraine, Marekani anataka Ukraine afate vile anavyotaka yeye. Sasa Umoja wa Ulaya unataka uendelee kumsaidia ZELENSK iwezekanavyo ili kuweza kushinda vita dhidi ya Urusi. Lakini ifahamike ya kwamba wazo la Trump la kutaka kwamba yale majimbo yote Urusi akabidhiwe mazima ndio Urusi aache kuishambulia Ukraine, ZELENSK hataki. Sasa kubwa kuliko ambao hujaifahamu ni kwamba ZELENSK aliomba mifumo ya ulinzi ya masafa marefu, aliomba mifumo ya ulinzi ya masafa marefu ili aweze kuipiga Urusi. Umoja wa Ulaya walimruhusu ZELENSK kutumia makombora masafa marefu, walishamruhusu ZELENSK kutumia makombora masafa marefu ili kuweza kuipiga Urusi, lakini Marekani wao waliizuia Ukraine isitumie makombora masafa marefu kuipiga Urusi, kitu ambacho Urusi anaipiga Ukraine kutumia makombora masafa marefu, makombora ballistic the weapons, yale makanzari yale yote yanatumika nchini Ukraine. Urusi anapiga sana Ukraine kwa kutumia makombora masafa marefu, kwa kutumia ndege za kivita, lakini Ukraine amezuiliwa yeye kutumia makombora masafa marefu kuishambulia Urusi. Wanaogopa kwamba huenda Urusi akachafukwa zaidi, akawa na hasira zaidi, wanaogopa. Lakini ZELENSK amesema hivi sasa hivi Ukraine iko mbioni, ndani ya mwaka mmoja Ukraine itakuwa tayari imeshazalisha makombora ya ballistic. Ukraine ina uwezo wa kuzalisha makombora ya ballistic. Kwa Ukraine ina uwezo wa kuzalisha makombora, mabomu ya nyuklia. Kwa hivi ninavyozungumza, Ukraine ipo katika mchakato wa kutengeneza mabomu ya nyuklia, lakini pia ipo katika mchakato wa kutengeneza makombora ballistic, makombora masafa marefu kuanzia kilomita 1000. Ukraine inafanya hivyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba Ukraine anajaribu kujitoa katika utegemezi wa silaha kutoka magharibi, katika utegemezi wa silaha kutoka nchini Marekani, sababu Marekani amekuwa akimpangia masharti magumu sana Ukraine, kitu ambacho kinamfanya Ukraine anakwama katika kukamilisha malengo yake. Kwa hiyo inabidi Ukraine afikirie kujitegemea. Wakati huo pia Umoja wa Ulaya wameshagundua kwamba Donald Trump huwa mara nyingi anataka Umoja wa Ulaya ujitegemee, na Umoja wa Ulaya sasa hivi unapanga mbinu mbalimbali kuweza kuisaidia Ukraine pasipo kumtegemea Marekani. Kwa sababu gani? Fahamu tu ya kwamba hivi ninavyozungumza Trump anataka kuyatoa yale majimbo kafara, yani yale majimbo ya Ukraine yale, nazungumzia Donbas yote, nazungumzia Zaporizhia, nazungumzia Kherson, majimbo yale yote yale ya Ukraine yale. Trump anataka kumkabidhi Vladimir Putin ili Vladimir Putin aweze kusimamisha vita ndani ya Ukraine, kitu ambacho ZELENSK hataki. Anadai ya kwamba yale majimbo ni ya kwake, yale majimbo ni ya Ukraine milele, na atapambana mwanzo mwisho mpaka aweze kuwarudisha yale majimbo. Sasa hivi ninavyozungumza ZELENSK wanatengeneza makombora ya masafa marefu kuanzia kilomita 1000 na wako katika mpango pia wa kutengeneza vile vile basi makombora ya mabomu ya nyuklia. Lengo kubwa ni nini? Ni ili Ukraine awe huru kutumia makombora yake pasipo kupangiwa na mtu mwingine yoyote, kwa sababu Trump inaonekana anataka kuipangia Ukraine vile Marekani na Trump anavyotaka yeye. Maana ni kwamba Trump anaweza kusababisha vita vikapungua.